Njia ya kweli na uzima wa milele. Hakuna atakayefika kwa Baba bila kupita kwangu. Kanisani mko alama hii. Hii alama unaiona kanisani, unaiona. Faites attention. Era ya nchi ya Israeli, ona kukatu yako ndani, sio etwale, ila ni piramide mbili wametia ndani. Kuta mutu anaingia kanisani na vala mini jipe, mtu anainama, unasikia haya we peke. Kanisa ambayo imekuja hapa na iko ndani ya mission ya mwovu Ibilisi.
Abasengeramo abari muri bara ngira ngo bambara neza cyangwa bamera neza, ariko we ni ibintu bibi biteye ngo ni kwa Satani. Aho nabonye uwo Domitira yarahagurutse amufata atya, arambwira ngo wowe Gitwaza n'aba bose uyobya uzarimbukana nabo, nutabihanisha, nutababwiza ukuri ngo bihane bashake Imana, uzarimbukana nabo.
Tunawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliyeziumba mbingu na nchi. Mimi ninawasalimu naitika kwa jina la Benoit Shangwe, natumika kazi ya Mungu kwenye UTMS Pake Bethsaida hapa jijini Goma. Nasema amjambo tena mahali popote mlipo. Mungu aendelee kuwabariki, mkono wa Bwana uendelee kuwa juu yenu. Na kuja mbele zenu nikiwaletea mada kuhusu mambo ambayo tunayaona kanisani, mambo ambayo tunaona katika machurches, eti inatafuta maanisha nini? Kwa nini wanatia maimaji ndani ya makanisa? Kwa nini wanatia vitu ambao masembole fulani fulani, vinamaanisha nini? Ndio vitu ambavyo tunataviongelea kwa muda huu, ni kuelezea jambo kwa jambo vinamaanisha nini, vinatafuta sema nini. Nikikusihi wewe ambaye unatusikiliza, wewe ambaye umechagua kukua unatufuata kila mara, Mungu akubariki, Mungu aendelee kuwa upande wako. Usisahau kufuata video hii na usisahau kuilike ama kuipenda na uifuate mpaka mwisho ya video hii. Mungu awabariki sana. Kwa asubuhi ya leo nimependezwa tuzungumuze mambo ambayo tunaanza yaona kanisani. Kuna nabii mmoja akasema neno, kwa nini mapasta wa leo hamu wakataze watu kucheza kanisani kama watu ambao wanacheza ndani ya bara? Mtu naona yuko na sifu na kuabudu, yuko naimba mazabahuni, lakini namna yake ya kucheza, ya kuchezea Mungu haionyeshi, hailete furaha kwa Mungu, hailete utukufu kwa Mungu. Anacheza kama mtu mwenye yuko ndani ya nganda. Hiyo mambo inaleta huzuni, hiyo mambo inamsirikisha Mungu. Nabii mmoja Mungu akamtumikisha akamwambia pastere, pastere, bishop, kwa nini unapoteza watu, unadanganya watu, unadanganya?
Uriya mugabo nyine Gitwaza arigisha urusengero rwose ukuntu rwuzuye, nimba warigeze urugeramo, abasengeramo abari muri bara ngira ngo bambara neza cyangwa bamera neza, ariko we ni ibintu bibi biteye ngo ni kwa Satani.
Turaturanye.
Aho nabonye uwo Domitira yarahagurutse amufata atya, arambwira ngo wowe Gitwaza n'aba bose uyobya uzarimbukana nabo, nutabihanisha, nutababwiza ukuri ngo bihane bashake Imana, uzarimbukana nabo. Yarabanje arambwira ati Gitwaza, wowe kubona ntumbona, urabona ndi mubi cyane, urabona hari umusatsi na defirije cyangwa nasukishije, urabona hari ikintu nambaye, ubu urabona ntaberewe. Aba bantu bose ushuka, n'abafite abagabo babiri n'abafite abagore babiri, ukabashuka ngo bazajya mu ijuru, wowe nabo uzarimbukana nabo nutihana nabo ngo bihanishe, uzarimbukana nabo. Nta nzira n'imwe uri kubereka, kandi koko ni ukuri.
Urebye nawe uza mbona umugore, umukobwa akagarama gutya, umuhungu akamucezereza hejuru, amwicaye hejuru.
Watu. Mungu amesirika, utaingia jehanamu pamoja na watu wako. Ni kanisa kubwa, watu wanaimba wakicheza michezo isiyoleta utukufu kwa Mungu. Unakuta mtu iko nacheza michezo ambayo ni michezo ya makahaba kanisani. Unakuta Wakristo wanaingia kanisani hawaheshimie neno tena ambalo Roho Mtakatifu anawaagiza wafanye. Unakuta mtu anaingia kanisani anavala mini jipe, mtu anainama, mtu anainama, unasikia haya haya kanisani. Mtu anapita mbele yako unasikia haya, anavala jipe ya mfupi na anatiako rupasura, anapasula kwa hiyo jipe yake, kwa hiyo nguo yake, haimuenee tena, anaipasua. Tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Na mapasta wa leo hawahamakie tena, wamenyamanzia. Lakini Mungu anasema ni wewe, ni hao watu ambao unaendelea kuwapoteza, mutaenda pamoja jehanamu. Munapotea nyinyi wote. So maana nimefaa kipindi nikiwaambia emisio hii, mada haya nimeyatayarisha kwa ajili yako wewe Mkristo ambaye unajua ulimfuata nani, unamtumikia nani. Kama unamtumikia Kristo kwa kweli na kwa haki, shika yale ambayo Roho Mtakatifu anakuagiza kufanya. Acha enenda katika mambo isiyompendeza, fanya yale yanayompendeza Mungu. Kama Biblia inatuambia, kama Roho Mtakatifu anakuagiza usiende kanisani bila kutia kitambala, shika sheria hiyo. Usiende simama kwenye madhabahuni bila kutia kitambaa kichwani, shika hayo. Usiende kanisani umetia mameshe, umetia madrede, kwani ukizitia ndio utatoa sadaka zako, utapana 1 ya 10, lakini siku ya mwisho, siku ya Kiyama, utaenda kwenye moto wa milele. Nimekuja mchana wa leo nikiwaambia tujichunguze, tuone nini Roho Mtakatifu anatuagiza tufanye, nini Roho Mtakatifu anatuambia tufanye, nini Roho Mtakatifu anatuambia tufuate. Tufuase nini? Tutembee namna gani? Mungu anakuita tena kwa muda kama na huu. Mungu anakuita akikwambia badilisha, change hiyo mwenendo yako ili Mungu akufurahie, Mungu aendelee na kukupa baraka zake, kwani baraka za Mungu zinafikia wale ambao wanampendeza Mungu. Baraka za Mungu zinawafikia wale ambao wanafanya yale ambayo Mungu anawaagiza kufanya. Usipompendeza Mungu hautapata baraka za Mungu. Jamani, jamais à jamais hautazipata. Inabidi umpendeze Mungu ndio upate na baraka za Mungu. Vyote vyote unavyovifanya viwe vya kuleta utukufu machoni pa Bwana. Na kuna watu wengi wanajua kweli, mapasta mnajua kweli, mabishopu mnajua kweli, mfungua makanisa mnajua kweli, lakini hampendi tuambilisha kweli. Sikiliza, Mungu atakupinisha, Mungu atakuadhibu, Mungu atakuadhibu. Sema kweli ulioifunzwa, hapana kupita pembeni. Sema kweli, hubiri watu kweli, ambia watu kweli. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema. Mungu ni mwenye huruma. Kila mara anatuambia, wana wangu msiogope, niko Pamoja nanyi, msiogope. Na kuna vitu natavyoonyesha, vitu ambavyo vinaonyesha kanisa ambayo imekuja hapa na iko ndani ya mission ya mwovu Ibilisi. Nyinyi ambao mko ndani ya kanisa hizi hawapeleke mbinguni, ila wanawapeleka jehanamu, wanawapeleka kwa shetani. Ukiona hiyo picha ambayo unaona kwenye screen, ukitazama vizuri, ukitazama hiyo bendera ya nchi ya Israeli, uona katu yako ndani sio etwale, ila ni piramide mbili wametia ndani. Hii kuna makanisa mengi hapa wanatia madrapo za Israeli, eti sisi kanisa yetu pasta wetu anaenda Israeli, anaenda wapi? Ndiyo, kwenda Israeli sio mbaya, lakini kwenda Israeli konjo kumjua Mungu, kwenda Israeli konjo kumpendeza Mungu. Ukiona hiyo picha vizuri, tazama vizuri, tazama vizuri, hiyo piramide ni maalama za Antikristo. Hizo piramide ni maalama za Illuminati. Illuminati ni wajumbe wa shetani. Sasa naona itia kanisani mwako unaendelea danganya watu kwamba unawapeleka mbinguni. Kuna vitu vingi mnavyovifanya sisi na hatujui. Hatulale pamoja, hatushinde pamoja, tunakutania kanisani, unatudanganya. Unatupeleka wapi? Wapendwa, muone mbali, mujue nini mnameifuata, mujue huyo pastori mnamfuata kule anamtumikia nani. Najua hizi siri natazitia nje ndapigwa vita, lakini niko tayari na Mungu atanipigania na atanishindania. Ukiona na hii ingine alama ambayo inaonyesha mishumaa saba, sisi tumeokolewa na Kristo na wokovu wetu ni katika Kristo. Kwa nini mambo kama na haya? Hii mishumaa saba ni za nini? Ni za nini? Hizi zote ni maalama za wakabaliste. Hizi zote ni maalama za madini za kishetani ambao hampendeze Mungu. Wana misio yao hapa duniani. Kuna kile wamekuja kifanya, lakini kama uone mbali mpendwa, kama uchunguze sana mpendwa, utajikuta umeenda jehanamu, utajikuta umeingia katika moto wa milele. Na umekuwa nasema ati namtumikia Mungu, ulipana sadaka zako, ulipana moja kumi zako, lakini ona kwenye amekupeleka. Na kuna mapasta wengi leo hii hawahubiri Wakristo mahubiri ya matengenezo, hawana wahubiri mahubiri ya kutoa utabarikiwa. Ndatoa hizo baraka Mungu atazileta je? Na mwenendo wangu haumpendeze Mungu. Inabidi nifundishe kumpendeza Mungu na ndio nifundishe na kutoa. Nikishajua kumpendeza Mungu na ndajua na kutoa. Ndajua toa moja ya kumi, ndajua toa sadaka. Kwani Biblia inatuambia mkono inayopana na njoo mkono inayopokea baraka. Lakini baraka zile ambazo Bwana anasema si baraka za kavuyo. Hautakuwa muzambi, baraka za Mungu zipokee. Haiwezekani, haiwezekani. Kuna alama ingine nataka niwaonyeshe. Ukiona kanisani mko alama hii, hii alama unaiona kanisani, unaiona, faites attention. Makanisa mengi wametia maalama ndani ya makanisa zao, lakini sisi hatujui ile maalama inamaanisha nini. Lakini imekuja kwa saka maana ni kwambia hizi si alama nzuri, hizi zina maana yazo. Kuna vile Maforce zenye ziko ndani ya zile maalama ambazo nazoziona. Ndio maana inakubidi ujichunguze, chunguze kanisa unaingia ndani. Kanisa ni roho ya mtu, lakini Biblia inatuambia tukwe tunafahamu mkutano, tukwe tunakusanyika. Inabidi uende kusanyika, lakini unaenda kusanyikia wapi? Haukupotea njia kweli? Ndio maana saa kama na hii nakuja kuambia jichunguzeni, ona mahali ambapo unaingia, wanakuhubiri Mungu gani? Wa Mungu ni wengi, wanakuhubiri Yesu gani? Yesu wapi wanakuhubiri? Mpendwa, mpendwa, ona mbali, ona na hii alama nayo. Tunaenda, Mkristo anaenda anainama mbele yayo. Yesu ametuambia mimi njo njia ya kweli na uzima wa milele. Hakuna atakayefika kwa Baba bila kupita kwangu. Lakini nyinyi mnaenda pita kwa huyu mtu. Huyu mtu atawafikisha wapi? Huyu mtu umemfanya Mungu, umemfanya Mungu wenu, eti munaenda kumuomba. Munaelekea wapi? Wapendwa, munaenda wapi? Munaenda wapi? Jichunguzeni wapendwa. Kristo anakuita saa hii. Ona, uliza roho wako, kamata maombi. Roho Mtakatifu aweze kukuongoza, kwani bila Roho Mtakatifu utajua mambo haya, hautayaelewa, hautayaelewa. Unaingia kanisani ambao wanafanyia mauchawi, haujui wewe, haujui. Inakubidi ulize Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atakuelekeza. Roho Mtakatifu atakufunza, atakwambia mwanangu, hiki hakistahili, hiki kinastahili. Haleluya. Tujikaze, tujue nini tumeifata, nini tunahubiriwa, nini tunapashwa sikia, nini hatupashwe sikia. Siku moja nikasikia huzuni, huyu pastor anasema mimi siwezi hakikisha kwamba Yesu Kristo ndio njia ya kweli na uzima wa milele. Vinaandikiwa mu Biblia, lakini anasema haizi hakikisha. Anajua yule anayemtumikia, anamjua, anamjua. Kisha akikwambilisha kweli, utapotea. Utaenda munjia ya kweli na kuwa na pendo yaendemo. Inabidi kudanganya. Anakuambia Yesu Kristo haiko yeye ndio njia ya kweli na uzima wa milele. Eti haizi hakikisha. Anawapeleka fasi gani? Anaanza waambia kwamba Waislamu wataenda mbinguni, Wabuddhist wataenda mbinguni, Wahindu wataenda mbinguni, na Mungu atawajije kutokana na sheria za nchi zao, kutokana na vile zamiri zao zilikuwa zinawaambia wafanye. Hautudanganye kweli? Umetudanganya na watu mamilioni wanakufuata. Na unaanza waambia mimi njoo baba yenu. Usiniongeze niita mujina. Usiongeze kuita mujina. Kwa nini? Kwa nini? Why? Wapendwa, Biblia inasema tumuite Baba aliye juu mbinguni. Tusite mtu mwingine hiyo jina. Lakini unasema usinite mjina wangu, unaniita papa. Tu es le père de qui? Notre Père est celui qui est au ciel, pas toi. Pas toi. Wapendwa, wapendwa, fungueni akili zenu, muelewe nani mmemfuata, nini mnaosikie na nini tunahubiriwa mambo mengi, lakini hatupashwe meza meza yote. Mbele umeze, chunguza, omba Roho Mtakatifu akupe maarifa, Roho Mtakatifu akupe kuelewa zaidi. Ndiyo papa, papa haukunizalaka, juko pasteri wangu, juko mchungaji wangu, ile haezi acha ndawezi kuita mjinako Kinikataza kuniita mjina kama iko kingine kinataka. Mungu atusaidie sana. Kuna vitu vingi vingi, mpendwa unatusikiliza na kuomba kila mara, na ambao yagusa kusubscribe kama unafurahia hii mambo nayokuletea, andika gusa kwenye na andika subscribe, uklike na kwenye andika share au partage, ulike na hii video usikose kuipenda, uipe na wandugu nao wajue nini, waelewe nini. Haleluya, haleluya, wajue nao nini wanawadanganya. Watu wengi juu ya masomo mengi wanaanza fanya vile ambayo Mwovu Ibilisi anawaambia, wamekatala sikia yale ambayo Roho Mtakatifu anawaagiza kufanya, yale ambayo inaandikiwa ndani ya Biblia. Unatudanganya wapendwa, mapasta, msitudanganye. Tunamjua yule aliyetuita. Mtasema tutawasikia na tutachunguza yale mnayotuambia. Ndio vile Biblia inatuambia usimeze yote, usisikie yote, usimezemeze. Kamata, chunguza nini umeambiliwa. Hizi maalama zote, kuna zingine zinabaki nyuma, nazo ndazileta, tutazidetae moja kwa moja, moja kwa moja mpaka tutaweka siri zenu zote nje, na Kristo aendelee tutia nguvu, Kristo aendelee kutusaidia, atuwezeshe. Kuna kitu napenda nigusie tukimalizia. Kama Mungu amekwambia mwanangu na kutuma fanya hivi na hivi, jua anayekutuma ni Mungu aliyekuumba na aliyeumba ule mwanaye kutumako, ule mwenye unaenda ambia ile ujumbe asikuintimide. Ndio Mungu anapana akili, usiende kijinga jinga, tumikisha akili, kwani watu wamekwisha kwa wabaya. Niko naona kwenye mashosho media leo hii watu wanasikiliana wivu, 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 wivu. Unaenda fungisha nabii mwenzako jiko na tabiri, Mungu amemupa kupendwa na watu, lakini unamupiga vita. Unaenda wapi? Ni tukatumikia Mungu. Mungu gani unayemtumikia? Tapigwa fimbo, tapigwa fimbo. Yemiau makinywa zenu Mungu atazitia kwa vifuli. Mungu atazitia kwa vifuli. Mungu atusaidie sana, Mungu atuwezeshe. Acheni tuombe. Wewe ambaye umetusikia, wewe ambaye unapenda tuulize, utaona namba zetu ziko hapo, ziko kwenye WhatsApp na kwa pela ya kawaida unazitupata. Tutawasiliana na wewe, ukipenda tukuongoze tutakuongoza, na kila kitu Mungu ataendelea kukusaidia. Ni kipindi ya kwanza tumekuwa tumeandaa kwa ajili ya hizi maalama ambazo zinaonyesha makanisa zile ambazo zinatumikia mwingine Mungu, sio Yesu Kristo, Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Wana Mungu wao wanayemtumikia. Kuna zingine siri ziko nyuma, tutazileta. Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwatia nguvu, na Mungu aendelee kuwasaidia sana. Mungu aendelee jibu mahitaji za mioyo zenu. Ngoja tuombe Mungu, na Mungu yuko tayari kutujibu na kutusaidia. Tunasema asante Muumba mbingu na dunia, kwa hiyo tumetenda kwa ajili yetu. Umetuwezesha katika kipindi hiki, umetusaidia. Tunahitaji damu ya mwana wako iliyomwagika msalabani iweze kutuosha, iweze kututakasa. Na mimi namwombea msikilizaji ambaye atasikia kipindi hiki, Baba mtendee mema, Baba msaidie yule ambaye anagonjwa, Umuponye. Yule ambaye anahitaji nzito uweze kumujibu. Yesu Kristo, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio msaada wetu. Endelea tenda kazi kwa ajili yetu, endelea kutusaidia, endelea kutupigania. Neema na matumaini, chaneli hii utainua, chaneli hii utaisogeza mbele katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ifunike wana wako, damu yako iokoe wana wako, wale ambao wamepotelea katika hizi masinagogi. Yesu Kristo, wale ambao wamepotezwa na wabishop na mapasta, nenda Roho wako awaguse, Roho wako awasensibilize, awaambie nini wanapaswa ifanya, nini wanapaswa tembele yako, na wakupendeze Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo naamini utatenda na utatusaidia na utawapa nguvu ya kujua kutofautisha nabii wa uongo na nabii wa Mungu. Yesu Kristo tutendee mema. Yesu Kristo tusaidie, tujaze nguvu zako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Mungu ajibu mahitaji zenu. Mungu awape haja ya mioyo zenu. Aliyekuwa mbele zenu ni mtumishi wa Mungu Evangeliste Benoit Shangwe. Mungu azidi kutubariki pamoja. Mungu azidi kutuinua pamoja. Tuonane siku ijayo. Bye bye.